Sasa kile ambacho kiko ndani ndio utazidi kuangalia. Inafuatwa na sasa hizi ni nathari. Wacha nianze na nathari. Wale wanaosoma nafikiri ni Prosworks mwaka wa tatu kitengo cha sanaa wanajua nathari zaidi. Inayofuata kwenye nathari ni novela ambayo mara nyingi huweza kuwa na maneno angalau 25,000 mpaka 40,000 pale. Hiyo ni novela. Kisha nathari ya juu zaidi ni riwaya. Riwaya inaweza kuwa na maneno 40,000 ile inaishia pale pale kwa novela, na zaidi inaweza ikafika mpaka maneno hata 100,000. Kwa mfano Siri Sirini ya Rocha Chimera ina maneno zaidi ya 100,000, ina kurasa zaidi ya nafikiri ni 500 kule. Kwa hivyo hiyo ni riwaya. Kwa hivyo wewe ambaye unaanza, mara nyingi utaanzia hapa. Kama unataka kuandika nathari, mara nyingi lazima uanzie kwa kifupi ndio ujikuze polepole. Alafu utakapopata muda riwaya yako itakuwa sawa. Hiyo ni nathari. Zile nyingine kuna ushairi. Nafikiri hapa ni kuangalia tu hizo masuala ya kunga za ushairi, kwa mfano vina viwe sawa, mizani iwe sawa. Sasa kumbuka nazungumzia mwana mapokeo, sio mwana mapinduzi. Umewahi kuiona shairi halina vina, halina mizani? Huyo ni mwana mapinduzi. Lakini huyu ni mwana mapokeo, anafuata arudhi, lazima kuwe na vina, mizani, beti au beti vitiririke vizuri na mishororo iwe sawa, vipande viwepo, kibwagizo kiwepo na kadhalika. Alafu juzi nilikuwa nikitafiti kitabu kimeandikwa na Amri Abedi, Kunga za Kutunga Mashairi pamoja na Diwani ya Amri. Aliongezea kwamba unapofuata sheria hizi, unapotunga shairi, mtunzi mzuri wa shairi sio hizi sheria ndio zinamfuata, ama sio sheria ndio anafuata kwanza, ni mawazo ndio anafuata sheria. Sasa kama unapotunga kuhusu labda mapenzi au elimu, ni kutokana na hayo maudhui ndio upate labda vina au mizani. Usianze na mizani au vina alafu ndio upate maudhui. Kwamba kwa mfano tuseme shairi lako linaisha na na pale mwisho, kwa sababu unataka liendelee kuisha na na, unatafuta neno ambalo halifai na unaliweka pale, itaharibu. Kwa hivyo anza na maudhui, hakikisha kwamba hautoki kwenye mada. Nimewacha gani? Tamthilia. Tamthilia mara mingi hatuangalii idadi ya maneno, lakini kwa kawaida huwa maneno kama 10,000 hivi mpaka 20,000. Tamthilia yako itakuwa sawa. Lakini sasa hapa lazima uzingatie maneno ya waandishi ama maneno ya wahusika. Lazima wazungumze kwa njia nzuri, kila mtu aonyeshe uhusika wake, kila mmoja aonyeshe kile ambacho mawazo uliyodhamiria. Kama ni mhusika mzuri, maneno yake yaelekezwe kwa njia ya uzuri. Kama ni mbaya, hivyo hivyo. Alafu maneno ya uandishi, maneno ama maelezo ya mwandishi kuhusiana na kile kinachojiri uyaweke kwenye mabano vizuri, alafu itakuwa sawa. Nafikiri nitakomea hapo kwa sababu ya muda. Kitengo kinachofuata